Naam, sodata kabisa, sodata kabisa na dunda dunda nikitokea hapa Zanzibar. Mi ni Uncle 5. Usisahau kunifollow kwenye mitandao yangu mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram, Twitter, zamani ikifahamika Twitter, sasa hivi mtandao X, bila kusahau kule TikTok kwa jina la Uncle 5. Pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu mbalimbali ya channel yetu hii ya 5 Media kwa jina la 5 Yetu Media. Tuna story mbalimbali na update mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na kubwa kuliko ni kuhusiana na sakata linaloendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Katika habari za kimataifa hapa tunazungumzia tunahama mikoa yote, tunaenda mpaka jijini Arusha ambapo anapatikana mkuu wa mkoa wa Arusha Christian Paul Makonda, mtu pekee ambaye minong'ono kuhusiana na hali yake ya afya inazidi kunong'onwa, lakini serikali inatoa ufafanuzi mzuri kuhusiana na ndugu Paul Makonda kwamba yeye yupo likizo na hivyo hawawezi kuzungumzia. Sasa sikiliza, baada ya kuibuka minong'ono na maswali kuhusiana na ukimya wa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda, hatimaye katibu tawala mkoa wa Arusha Misael Albamu Musa ametegua kitendawili hicho kwa kueleza kuwa kiongozi huyo kwa sasa yupo likizo. Akihojiwa kwa njia ya simu na mwandishi mmoja wa Global Online TV Julai 26, 2024, Misael Musa amesema hana taarifa za ziada tofauti na hizo ya kwamba Makonda yupo likizo na kwamba si jukumu la katibu tawala wa mkoa kujua nini kinaendelea au kinafanywa na mtu aliyoko likizo. Siku za hivi karibuni kumekuwa na minong'ono na maswali lukuku yanayotengeneza sitofahamu kwa Watanzania, hasa wakazi wa Arusha, na pengine wasiwasi miongoni mwa jamii kuhusiana na ukimya takriban majuma mawili matatu sasa hivi tunazungumza wa mkuu wa mkoa wa Arusha ndugu Paul Christian Makonda. Nafasi ambazo zimeachwa kwa ajili ya kutekeleza majukumu yake zitaendelea kusimamiwa na waratibu wa mkoa wake, huku likizo ambayo Paul Makonda amepangiwa tukisubiri uweze kumalizika na kuweza kuwa po katika nafasi yake. Hivyo taarifa zote zinazoendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zikieleza kwamba Paul Makonda ana hiki ana ile, basi zimetaka kupuuziwa kutokana na kutokuwa na ukweli wowote. Hayo yakizidi kuendelea, joto la kisiasa linazidi kupanda nchini Tanzania. Tumeshuhudia wiki mbili zilizopita, ndugu Abdulrahman Kinana akiweza kujiuzulu katika nafasi ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, yani hapa nazungumzia CCM. Katika barua iliyotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, aliweza kuzungumza vizuri kabisa na kueleza kwamba ndugu Abdulrahman Kinana aliomba kujiuzulu nafasi hiyo. Hatimaye chama kama chama kimeona sasa ni muda wa kuupisha ili aweze kuendelea majukumu mengine. Hivyo hivyo Chama cha Mapinduzi CCM kitaendelea kuyaenzi mazuri ya ndugu Abdulrahman Kinana, na endapo watamuhitaji wataweza kumrudisha tena ndani ya chama cha CCM. Ndugu Abdulrahman Kinana ameweza kujiuzulu mara tatu ndani ya uongozi katika nyakati tatu tofauti ndani ya CCM. Tukumbuke chini ya uongozi wa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Abdulrahman Kinana aliweza kujiuzulu katika nafasi yake. Chini ya uongozi wa Dr. Joseph Pombe Magufuli pia aliweza kujiuzulu nafasi yake, na hivi sasa majuma mawili moja lililopita, chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia Dr. Kinana aliweza kujiuzulu. Kwa taarifa mbalimbali na update mbalimbali, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Media. Utakuwa ukipata notification na update mbalimbali kupitia YouTube channel yetu hii ya 5 Media. Endelea kuwa pamoja nasi kwa kusubscribe. Bye mpaka wakati mwingine nitakapokuwa nikidunda dunda na kuletea habari nzuri zaidi.